Mpendwa msikilizaji, amani ya Bwana wetu Yesu iwe pamoja nawe. Na imefika tena muda mzuri wa kuzungumza pamoja maneno ya Mungu na tufanye ombi kwa pamoja. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ulinzi wako, tunakushukuru kwa kuwa nasi, ongoza kipindi hiki, bariki msikilizaji, bariki mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, amina. Tunakuwa na somo fupi tena somo nzuri ambayo inakuwa na kichwa kinachosema mojawapo ya dalili za siku za mwisho. Mojawapo ya dalili za siku za mwisho. Sababu kuna dalili nyingi ambazo zimetangulia ama zitakazotangulia ujio wa Bwana wetu Yesu. Miongoni mwa hizo dalili tunataka angalia dalili moja. Na bila kugawia, Wafalme wa Kwanza, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza kwenye sura ni ya 18 mstari wa 20 kuendelea. Hapa kunapatikana kisa cha Eliya na manabii wa Baali. Hawa manabii wa Baali walishitukuza katika taifa la Mungu na wakaongoza kana kwamba wao ndio wanao Mungu wa wapi? Wa kweli. Na ndipo Mungu mwisho wa siku akaona sitaishi nikadharaulika hivi hivi. Ndipo Mungu akaleta ukame katika nchi ya Israeli. Na Mungu alipoleta ukame katika nchi ya Israeli, siku nenda siku rudi, ndipo Mungu akataka jidhihirishe katika taifa lake watu waliomsahau Mungu wao, na ndipo akamtumia mtumishi wake nabii Eliya. Unaposoma kwenye fungu la 20 na fungu la 38 kwenye sura ya 18 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hapa Biblia yangu na yako inasema ya kwamba ndipo mwisho wa siku moto ulishuka toka mbinguni ukaiteketeza sadaka ya nani? Ya Eliya. Na hapo Mungu akafanya nini? Akadhihirika. Hizo ni zama za kale, wakati Mwenyezi Mungu alijidhihirisha katika mambo fulani fulani. Wakati Mungu ili ajulikane alitenda miujiza fulani fulani. Lakini sikiliza njama za mwovu Ibilisi siku za leo. Kitabu ni cha Ufunuo. Ufunuo kwenye sura yake ni ya 13 kwenye mstari wa 11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Naye akatuma uwezo wake kwa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia yote na wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha la mauti lilipona. 13. Naye akafanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka toka mbinguni juu ya nchi mbele ya wanadamu. Sikiliza, mnyama yule aliyetoka nchi kavu, huu ni unabii, Mungu akitujalia utaelewa, wala umeujua tayari. Lakini anasema ya kwamba yule mnyama wa pili aliyetokea nchi kavu alifanya miujiza na alama nyingi kwa utukufu wa mnyama wangapi? Wa kwanza aliyetoka ndani ya bahari. Na hawa wametumikia nani? Shetani. Na ndipo anasema ya kwamba huu nabii wa uongo ataamuru moto ushuke toka mbinguni mbele ya wanadamu, na wanadamu wote watafanya nini? Watastajabia, ama ni mshangao mkubwa. Angalia, tazama vema na unisome mahali inapoelekea. Hapo zamani Mwenyezi Mungu alijidhihirisha katika uweza fulani na matendo fulani, kama vile kuagiza moto ushuke toka mbinguni. Tena shetani naye siku za mwisho kupitia manabii wa uongo na anajidhihirisha katika nini? Moto. Anasema ya kwamba atafanya ishara nyingi na maajabu na ataagiza moto ushuke wapi? Toka mbinguni, kama wakati wa kale. Ndiyo maana mpendwa msikilizaji, nimekuambia ya kwamba hii nayo ni mojawapo ya hizo dalili za siku za mwisho, mojawapo wa hizo dalili zitakazotanguliza ujio wa Yesu. Pia unaposoma kitabu cha Mathayo 24 kwenye fungu la 3 hapo kuendelea, lakini kitabu cha Mathayo 24 nacho kinaongelea matukio mawili makubwa. Kinaongelea kuhusu dalili za kuharibiwa kwa Yerusalema, pia kinaongelea kuhusu dalili za siku za mwisho na ujio wa Yesu. Na hapa kwenye fungu la 5 anasema ya kwamba hata na manabii na makristo wa wengi uongo Wakristo wengi wa uongo watakuja siku za mwisho. Kwa nini? Kwa jina langu mimi. Unaposoma sura hii hasa hasa anazungumzia kuhusu manabii wa nini? Wa uongo. Na anasema mojawapo ya kitu kitakachochukua dunia, mojawapo wa kitu kitakachopoteza dunia ni miujiza ya uongo. Kama vile tulivyoona ya kwamba yule mnyama atapewa uwezo wa kufanya moto shuke wapi? Toka mbinguni. Lakini angalia siku za leo, siku za leo, yani Mungu atatembeaje na watu wake? Sababu zamani za kale alitembea nao katika matendo fulani, maishara na maajabu, kama kuponya watu, watu wakaamini, kama kufufua watu wakaamini, kama kuagiza watu wakaamini. Na siku za leo hasa shetani anatumia mbinu hiyo hiyo ya Mungu ya kwanza. Lakini sikiliza, Mungu siku za leo anafanya nini? Katika kitabu chile ni kitabu cha Waibrania, Waibrania kwenye sura yake ni ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, nayo inakuja ikisema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Sikiliza vema, Mungu yule aliyezungumza zamani na watu kupitia wanani? Manabii. Siku hizi anatumia njia gani? Anasema mbili, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Siku za leo Mungu hazungumzi na watu tena kupitia ishara fulani fulani hasa hasa, lakini kuna mara Mungu anajitukuza na kufanya ishara ndani ya watu wake. Lakini hii tena si chanzo kubwa, ama hii siyo msingi ya Mungu kutumika na wanadamu siku za leo, sababu anasema wakati ule ulikuwa ni wakale, lakini siku za leo anazungumza na watu kupitia nini? Mwana wake Yesu Kristo. Hasa hasa, chukua pamoja nami kitabu kile ni cha Yohane. Yohane kwenye sura yake ni ya 17 kwenye mstari wa 17. Yohane sura ya 17 kwenye mstari wa 17. Tusikilize huyo mwana ambaye Mungu Baba ambaye uungu ukamtumia. Sikiliza, anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Sema amin. Anasema ya kwamba wakati ule alizungumza nao katika manabii, lakini siku za leo anazungumza na sisi katika nani? Mwana. Ndipo huu mwana wa Mungu, huu Yesu Kristo anasema e Baba, ni ombi la mwana kwa Baba, ombi la Kristo Yesu, uwatakase kwa kweli, kwa kuwa neno lako ndilo kweli. Ni kusema ya kwamba yule ambaye ni mcha Mungu, yule anayemwamini Mungu, yule ambaye ni mfuasi halisi wa Yesu atatumia hasa hasa nini? Neno la Mungu. Ndiyo maana mpendwa msikilizaji, nakwambia ya kwamba kitu ambacho kitakuwa na nafasi maishani mwako kama Mkristo ni neno la nani? La Mungu. Na nilikwambia ya kwamba miujiza hatuyakatai, lakini mojawapo wa zile dalili kuu ambazo muovu Ibilisi atatumia ni nini? Hasa hasa miujiza. Fungu la mwisho, angalia pamoja nami katika kitabu cha Luka, uangalie kitu ambacho wanafunzi wa Yesu wao wanajitapia. Na kwa kujitapia Yesu akawaambia, mmesahau, mmeacha mwelekeo halisi niliyowaagiza. Sikiliza katika kitabu cha Luka, wakati Yesu anawatuma wanafunzi wake kwa kulihubiri na kwa kufanya nini? Kwa kulitapanya neno kwa ulimwengu wote. Ni kitabu cha Luka kwenye sura ya 10 mstari wa 20 inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wakati huu Bwana Yesu anawatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri watu kuhusu ufalme wa Mungu unaokuja. Alafu wanafunzi wao wakapewa uwezo na nguvu ya kuyakemea mapepo na mapepo yakawatii na kukimbia. Ndipo wanafunzi wanapotazama kitu hiki wanasahau wajibu wao kwa ulimwengu. Wao pahali pa kuhubiri hasa hasa neno la Mungu, pahali pa kuambia watu ya kwamba watubu zambi, Sababu ufalme wa Mungu unakuja, wao wakabaki katika kazi ya kujisifu kwa chembe fulani, kwa kakitu fulani ambako Yesu alifanya nini? Aliwapa. Na ndiyo maana wanapokuja kwa kujisifia, Yesu anasubiri kwao kusema tumepita katika manyumba fulani, tumetembea mji fulani na mji fulani, na watu fulani walikubali neno na kuokoka. Lakini wao wanaleta wanasema ya kwamba tumekemea pepo na mapepo yametutii. Ndipo Yesu anasema ya kwamba, mpendwa msikilizaji, ombi langu jioni ya leo na kile Yesu anachokwambia leo, usijisifu sababu umetoa tu pepo, lakini anasema je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Ndiyo maana mpendwa msikilizaji, nimekuambia kwamba mojawapo ya dalili na kitu ambacho kimehatarisha ulimwengu ni miujiza. Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Subscribe.